Tuliyopeleka hapo ubalozi wa Ujerumani tumewapa siku 90 demand note ya kuweza kukaa mezani, na wasipoweza kukubali kukaa mezani ndani ya hizo siku 90, basi tutawapeleka mahakamani kwa ajili ya kulipwa fidia.
Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka.
Mimi ni Mfalme Dr. Fadhili, kiongozi wa kimila, jadi, asili na utamaduni kutoka himaya ya Nyarutambwe, Manyovu, Kigoma, Tanzania. Lakini pia ni katibu mkuu Muungano wa Falme za Afrika. Zaidi ya hayo pia ni mteule katika taasisi ya wafikiriaji duniani kama makamu mwenyekiti. Leo tupo hapa nje ya ubalozi wa Ujerumani ambapo lengo kubwa kwa tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2023 ilikuwa ni kuleta demand note, yani notes ya kuomba fidia kwa ajili ya mambo yaliyojitokeza kipindi cha ukoloni wa utawala wa Kijerumani East German iliyokuwa hapa ndani ya Tanzania au Tanganyika iliyo Tanzania kwa leo. Zaidi ya hapo, tunashukuru hapa tumetoka ndani ya ubalozi wa Ujerumani na tumepata maelekezo ya kuiacha barua. Tayari barua yetu ya kuomba fidia tumeshaiwasilisha kwao na dispatch wamesign, hivyo tumewapatia siku 90 kutoka siku ya leo ili kuweza kupokea maelekezo ya mazungumzo, kwa sababu katika hiyo barua ya demand note tumeomba mazungumzo na serikali ya Ujerumani kupitia mwanasheria wao mkuu ili kuweza kuzungumza jinsi ya kulipa fidia kwa sababu ya mambo yaliyofanyika kipindi cha ukoloni wao. Kama nilivyoweza kueleza awali, kipindi cha ukoloni kumetokea mambo mengi yakiwemo mauaji ya halaiki, ikiwemo pia kukatwa vichwa kwa viongozi wakuu wa jadi, yani machifu, na sisi familia za machifu ndio tunaoathirika zaidi, kwa sababu tumejikuta wazee wetu wakiishi kwa kutangatanga na wengine hata kupoteza DNA, ambapo wengine hata unaweza kufika kwenye kijiji hamjui babu yake, hajui babu zake walitokea wapi na wanaelekea wapi, na kutengenezea mipaka ambayo mpaka leo inaendelea kuwa changamoto na gumzo inayosababishia kupotea kwa umoja. Hivyo mimi kama kiongozi mkuu wa Umoja wa Muungano wa Falme za Afrika, United Kingdoms of Africa, General Secretary, ninaeleza wazi kwamba tayari demand note imefika, na kama nilivyoweza kueleza pia awali katika jambo hili la kufikisha barua kwa serikali ya Ujerumani kupitia balozi wao hapa nchini Tanzania kwenye ubalozi, ni pamoja na kuwataarifu baadhi ya nchi ambazo tumejiridhisha pasipo shaka kwamba waliwalipa na fedha walizowalipa tumeziidhinisha kwa ajili ya fidia. Nimeeleza babu zetu walikatwa vichwa, babu zetu waliuliwa toka mwaka 1885 mpaka mwaka 1918. Babu zetu wamekuwa wakitangatanga wakihangaika kuanzia katika vita ya Majimaji ya mwaka 1905 mpaka mwaka wa 1907, pamoja na vita ya kwanza ya dunia ya mwaka wa 1914 mpaka mwaka 1918, ambapo wazee wetu walikamatwa na kuchukuliwa na kupelekwa kwenye vita kwa nguvu bila hiari zao, wakiita ni vita ya dunia, hali ya kuwa ni vita ya wao kwa wao, wao wakatuunganisha nasi kwamba nasi ni vita yetu. Lakini haikuishia hapo. Walifukua mabaki ya mifupa ya mjusi dinosaur, ambayo ni baraka, ambayo ni jambo letu au ni urithi wetu kama rasilimali hapa nchini Tanzania, pale katika mkoa wa Lindi, na tunazo taarifa tulizojithibitishia na kuridhika pasipo shaka, wamechukua zaidi ya tani 200 za mifupa ya mabaki ya dinosaur, sawa na dinosaur 36 ambao wengine wameenda kuandaa na kutengeneza mjusi dinosaur ambaye ni maonesho kule kwao Ujerumani. Hivyo kwa namna ilivyo, nasi kama Watanganyika ambao ndiyo Tanzania ya leo, kupitia yote hayo yaliyofanyika na unyanyasaji wa kikatili kama nilivyoeleza, wengine wamewakata vichwa. Chifu Mkwawa alimkata kichwa ambacho tulijiridhisha pia pasipo shaka kimerudishwa mwaka 1954, lakini pia wapo akina Chifu wa Mbano kutoka huko Nguni Songea, lakini vivyo hivyo na baadhi ya machifu wengine akiwemo akina Chifu Mangi kutoka huko Sandaweni ambao tulijiridhisha walikatwa vichwa, akina Riti Kidanka kutoka Singida walikatwa vichwa na vilipelekwa na havijarudi. Hivyo katika demand note hiyo tunaomba fidia na kurejeshwa kwa mali zetu ambazo ni za Watanganyika iliyo Tanzania leo kwa Watanganyika, ili kuweza kupata urithi wetu na kuweza kufahamu yote yaliyo kwenye asili zetu na kulipa fidia ya mauaji walioyafanya bibi na babu zetu walioyafanya kwa bila kujali utu. Asanteni, na zaidi ya hapo nadhani tutaendelea kuwapatia taarifa ya kila kitakachoendelea, lakini kumbuka kama nilivyoweza kueleza, mimi ni kiongozi wa kimila, jadi, asili na utamaduni, Mfalme Dr. Fadhili, ambaye pia ni katibu mkuu Muungano wa Falme za Afrika, ambapo pia ni mteule taasisi ya wafikiriaji duniani kama makamu mwenyekiti. Na hii tuliyopeleka hapo ubalozi wa Ujerumani tumewapa siku 90 demand note ya kuweza kukaa mezani, na wasipoweza kukubali kukaa mezani ndani ya hizo siku 90, basi tutawapeleka mahakamani kwa ajili ya kulipwa fidia. Tumeshaandaa wanasheria wa nchini Tanzania pamoja na walio nje ya nchi za Tanzania, yani kitaifa na kimataifa, na tutatumia mahakama hizo, tutatumia mahakama za kitaifa na za kimataifa kudai haki yetu. Tunasimama kwa ajili ya watu laki saba ili kuweza kuomba haki hiyo. Asanteni na niwatakie ufuatiliaji mwema utakaoendelea. Tutawapatia taarifa kila kitakachoendelea.